Ushauri nasaha ni wa maana sana kwa sababu unaona mtu kama haezi fikiria vizuri ama haezi kuwa anaona maisha yakiwa mazuri, ni vigumu sana hata katika kule kujikimu, kuweza kujikimu kimaisha, kwa sababu kitu cha kwanza anafanya kitu kile kinaitwa absenteeism, hataki kwenda kazini, na akienda kazini anaweza kuwa na analeta kukorofisha watu wenzake kwa sababu anasongwa na akili, ama anaweza kuwa analeta vita, analeta vurugu pale. So ama anakataa, anakosa kulala ama anakosa kula vizuri. Kwa hivyo akili ikiwa haiko sawa inasababisha magonjwa mengine ya kimwili na pia inaleta vurugu pale kwenye familia. Unakuta mtu ameanza kuwa mkali sana kwa watoto, mkali kwa bibi, kwa wafanyakazi, pale kwa mtaa hayuko sawa, mihadarati hapa, pombe kupindukia pale, kutelekeza watoto, kujitelekeza yeye mwenyewe. Na huyo mtu huwa ni ngumu sana kuzidi kufanya kazi, na kama atafanya, atafanya kiwango kile kinatakikana ama kiwango kile mnajua huyo mtu anaweza fanya kazi. Kwa hivyo ushauri wangu ni wewe employer ama wewe mwenye umeandika huyu mtu kazi, wewe mzazi mwenye unalea mtoto, wewe mama wa mtaa, mtu wa mtaa, mjue kuna tiba ya mambo ya kiakili. Kwa hivyo si ati mtu akiwa na shida yoyote ya kiakili ati sasa ni kama amefungwa jela. Hapana, kuna tiba na huyo mtu atarudi pale kwenye jamii na ataweza kuwa na maisha yenye furaha na azidi kuchangia katika uchumi wa hiyo jamii. Shida za kiakili zipo, na lazima tukabiliane nazo vilivyo. Ingine ni kuhamasishwa. Hamasisha wenzako, hamasishwa. Shida za kiakili ni shida tu za kawaida, ni kama vile mtu mwingine amepata homa, mwingine malaria, mwingine amepata typhoid. Ni ngumu sana usikie watu wakisema ile jamii ndio inapatanga typhoid, lakini ni rahisi sana usikie watu wakisema ile familia wanakuanga na wenda wazimu, na hiyo sio sawa. Ugonjwa ni ugonjwa, haijalishi ni ugonjwa aina gani.